Ichukue hatua nyingine, ichukue kiwango kingine, sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo. Pe Bwana Yesu makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Pe makofi ya shukrani.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia uielewe nguvu ya madhabahu, ielewe nguvu ya madhabahu. Na kwa muktasari tumepita kujua kwamba madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho, ni mahali katika ulimwengu wa roho ambapo sadaka, ibada na maombi huletwa ili kuachilia vitu vitoke ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa lugha hiyo, maana yake nini? Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na tulishasema hapo kwamba unapoongelea madhabahu kwamba ni katika ulimwengu wa roho, tayari ufahamu wako uendelee kukumbuka kwamba ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili, wote unaitwa ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu sio juu ya damu, ni katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na nini? Anasema tunashindana na majeshi ya pepo wabaya, tunashindana na wenye mamlaka. Bado kumbe wako ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho ambao kuna mashetani, kuna wakuu wa giza, kuna wenye mamlaka, lakini kuna ulimwengu wa roho ambako kuna Mungu, kuna malaika na kuna Roho Mtakatifu. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo hata unapoongelea kuhusu madhabahu bado utataja madhabahu hizo za pande zote, kwa sababu zote zinahusiana na mambo ya kiroho. Kwa kama unataka kukutana na ulimwengu wa roho wa shetani, utakutana naye kwenye madhabahu yake. Kama unataka kukutana na Mungu mwenye nguvu ama Mungu mtakatifu, utakutana naye kwenye madhabahu yake. Sema amen. Sema tena amen. Sasa kwa sababu madhabahu ni katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo tunakutana, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vinakutana. Jamani, haleluya. Kuna tumesema pia pointi hiyo muhimu, nataka kukumbuka kwamba ni mahali pa mabadilishano, ni mahali ambapo ukija ulimwengu wa roho unapokea vitu kutoka kwenye mwili, lakini ulimwengu wa roho pia unatoa vitu kutoka ulimwengu wa roho kukupa. Ndio maana tukasema ni mahali pa mabadilishano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaambiwa kwamba mahali hapo kwenye madhabahu kuna ibada. Maanake Mungu kuna kitu anaitaka, anataka sifa, anataka kuabudiwa, anataka pia sadaka, lakini pia anataka na mahitaji yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema unakuja, kuna ibada hapo inatolewa, kuna maombi hapo yanatolewa, kuna ibada hapo inatolewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunavipeleka kwenye madhabahu, lakini madhabahu inatupa vitu, inatupa majibu yetu. Sema amen. Inaachilia nguvu kutoka kwenye madhabahu, inaachilia uponyaji kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa mabadilishano. Kama leo umekuja na huzuni, utabadilishiwa furaha. Kama leo umekuja na magonjwa, utabadilishiwa uzima. Maana madhabahu ni mahali pa mabadilishano. Sema tena amina, sema tena amen. Sasa tunaposema madhabahu, tumeshasema kuna madhabahu pande ngapi? Mbili, na hapa ndio tumesoma. Utaona Biblia inasema pale juu kidogo, Gideoni akamjengea Mungu madhabahu. Alipomjengea Mungu madhabahu, Mungu akamwambia Gideoni, kuna kitu cha kufanya Gideoni. Kweli umenijengea mimi madhabahu, lakini kuna madhabahu ya baba yako ambayo baba yako alikuwa anaabudu Baali. Kuna jambo la kufanya, utaenda kuibomoa hiyo madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukaivunje hiyo madhabahu.
Lakini sasa siku zote huwa nawaambia watu, nasema kwenye kubomoa sio jambo rahisi. Ukitaka kuwauliza, kawaulize manispaa wakati wanaenda kubomoa nyumba ya mtu. Hawaitiki tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waulize watu wa jiji wanavyoenda kubomoa nyumba za watu, ambavyo inabidi uwe na roho ngumu tu, kwa sababu mtu mmoja amekaa hapo miaka 30 amezalia watoto, alafu unakuja kumbomolea. Sasa naongea nini? Haleluya jamani, haleluya. Biblia inasema kuna madhabahu ya baba yako ambayo baba yako alikuwa anaabudu Baali. Hiyo madhabahu inatakiwa uende ukaibomoe. Na Gideoni alijua jambo hilo sio jambo rahisi, na ndio maana ukisoma mbele, Gideoni hakufanya hilo jambo mchana, alienda usiku wakati watu wote wamelala, akaenda kubomoa madhabahu. Wanaamka asubuhi, madhabahu hamna. Alafu walivyo sasa wale watu wakajua na aliyebomoa hata kama hawakuwepo. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakajua aliyebomoa bila shaka ni Gideon. Kwao wakawahi kwa babake Gideon, wakasema Gideon, mwanao amebomoa madhabahu yetu, sasa mtoe tumuue hapa sasa hivi. Nampenda sana babake wa Gideon. Nampenda mno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema kuna mtu amebomoa madhabahu. Akasema madhabahu ya nani? Wakasema madhabahu ya Mungu. Kumbe Baali ni Mungu, ndio. Kuna mtu amebomoa madhabahu yake, ndio. Sasa basi, sasa mwenyewe mnamtetea Mungu. Mnateteaje Mungu? Mungu acha ajitetee mwenyewe. Si kuna mtu amemvamia? Si amebomoa madhabahu yake, ndio. Mwache mwenyewe ndio apambane na aliyebomoa. Nyinyi hamwezi kumpambania Mungu, inabidi Mungu ndio awapambanie nyinyi. Sema amina, sema tena amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila mmoja akae mahali pake. Wakati Yesu anakuwa Bwana, sisi tunakuwa watumwa. Wakati Yesu anakuwa kiongozi, sisi tunakuwa wafuasi. Wakati Yesu anakuwa mwalimu, sisi ni wanafunzi. Sema amina, sema tena amen. Kwa kila mtu lazima akae kwenye nafasi yake. Hawa niitikii tena. Tunaenda, lazima tuende. Sasa Gideoni alijua kuvunja madhabahu ya Baali ambayo watu wameabudu miaka kwa miaka sio jambo rahisi, lakini kwa sababu Mungu ameniambia lazima niende kubomoa hiyo madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia kazi hii ya kubomoa madhabahu haitakuwa rahisi, lakini Mungu ametutuma, tutabomoa. Tutabomoa madhabahu. Haleluya! Nisikilize vizuri. Anasema madhabahu ya baba yako iko madhabahu ya baba. Ndio maana Biblia inasema Ibrahimu alipoambiwa atoke, aliambiwa maeneo matatu. Aliambiwa toka katika nchi yako, toka katika jamaa zako, lakini toka wewe kati ya nyumba ya baba yako. Kwa kuna nyumba ya baba, kuna jamaa, kuna nchi. Hawaitiki tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema kuna namna mfumo wa nchi huko, nataka kutengeneza mfumo mpya, toka kwenye nchi yako. Kuna namna jamaa zako wanaishi, sitaki uishi kama jamaa zako, toka kwa jamaa zako. Kuna namna ambavyo baba yako wanaishi, sitaki uishi kama baba yako, toka kati ya baba yako. Sema amina, sema tena amen. Kuna namna babu yako aliabudu, toka katikati ya babu yako. Hawaitiki watu, hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui naeleweka. Unajua lengo langu nataka nieleweke tu. Kama nataka nielewe mwenyewe ningebaki nyumbani, lakini nataka kueleweka pia. Kuna mengine mkikataa kuelewa naelewa mwenyewe.
Mwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na huko nyuma sio kama nilisema, lakini tunasema hivi, madhabahu yoyote lazima kutakuwa na vitu vitatu. Kutakuwa na Mungu wa madhabahu, kutakuwa na mtumishi wa madhabahu, kutakuwa na waumini wa hiyo madhabahu. Umenisikia Kiswahili hicho? Kuna Mungu wa hiyo madhabahu, kuna mtumishi wa hiyo madhabahu, lakini kuna watu wanaitegemea hiyo madhabahu, washirika wa hiyo madhabahu. Sasa kama kuna madhabahu ya familia ambayo baba aliabudu Baali, maanake kuna namna ambavyo familia ama huo ukoo ama hako ka familia katakuwa kamejiunganisha na hii madhabahu. Kwa maana yake nini? Na tumesema madhabahu ni mahali pa mabadilishano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna vitu vinatoka kwenye madhabahu hii vinaielekea familia. Sasa kama ni Mungu Baali, maana atatoa vitu Mungu Baali viende kwenye familia. Kama atakuwa Mungu Yehova, maana vitatoka vitu kutoka kwa Mungu Yehova viende kwenye hii familia. Sasa kwa nini tuvunje madhabahu ya baba? Kwa sababu sio madhabahu nzuri. Umenisikia nilichokisema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu baba anaabudu Baali. Kwa hiyo kuna matokeo ya kibaali Baali kwenye maisha. Kwa sababu kama unajiunganisha na madhabahu ambayo Mungu huyo sio Mungu mtakatifu, maanake kuna vitu unapata kutoka hapo. Nisikilize vizuri, kuna namna tunaishi leo kwa sababu madhabahu hii imetutendea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna, nisikilize vizuri, zamani kabla sijajua mambo ya madhabahu kwamba kuna watu wanahubiri, kuna watu wanafundisha, mimi nilikuwa mvuta bangi. Nilipoanza kuamini nikakaa mahali fulani kwenye madhabahu, nikaathiriwa na hiyo madhabahu. Ndio leo unanisikiliza, usingemsikiliza hii mamlevi yule. Hujanisikia nilichosema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule ima mvuta bangi, ima yule mwingine hafai kukaa hata mbele hapo, hata kwenye kiti kile cha nyuma hafai kukaa. Lakini madhabahu kuna namna ilitengeneza, kuna namna ambavyo ilimjenga, kuna namna ambavyo ilimbadilisha ima, hata unaweza ukamsikiliza leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna madhabahu, kuna maisha tunaishi ni matokeo ya madhabahu tulizokuwa. Ndio maana hata tulipoambiwaga kwamba tulicholewa shetani na mapembe na nini, tukasema kwa kweli walitudanganya. Kumuonyesha shetani na mapembe walitudanganya, kwa sababu haji hivyo kabisa, hauji kukutana naye maisha yako yote. Yaani atakuja kwa sura nyingine, atakuja kama lifti, atakuja kama chipsi kuku. Ndio maana hata kama ni jini limemvaa mtu, halimvai msichana aeleweki, linamvaa mrembo. Hawaitiki nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hata ukimwona hivi inasomeka. Hawezi kuja jini kama msichana mweusi haeleweki, haiwezi. Mwendo sasa usiende huko. Sema tena amina, sema tena amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunasema hivi, shetani atakuja, lakini atakuja kwa njia ya kujigeuza. Awe hata mtumishi wa shetani atakuja kama mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hata kwa mganga unaweza kuikuta Biblia anasema na sisi tunamtegemea Mungu huyo huyo. Mganga kabisa na Hawaitiki tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jinsi ambavyo adui anakuja. Sasa nisikilize. Kama kuna madhabahu ya baba, maanake kuna namna ile madhabahu inaendesha maisha ya watu hawa, kuna namna ina control maisha yao, kuna namna inapanga mambo ya maisha yao, kuna namna ambavyo ina control maisha yao, kuna vitu vinatendeka na hii madhabahu. Ndio maana nilitoa mfano mimi nikasema, nilikuwa nachungulia nasema, kwa sababu mimi najua kwa wajomba zangu walikuwa wanatambika, kwa baba walikuwa wanatambika. Nikaanza kufuatilia, nikagundua kuna vitu vinafanya kazi kwa siri kwenye familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Juzi wakati naanza nilisema, nikasema nilichungulia mfano wa kitu kimoja tu, nilichungulia nikaona babu yangu mimi alizaa mtoto wa kwanza akafa. Baba yangu mkubwa akazaa mtoto wa kwanza akafa. Baba yangu ambaye ndio anayefuata amezaa mtoto wake wa kwanza akafa. Mimi nilizaa mtoto wa kwanza akafa. Kaka yangu kwa baba mkubwa akazaa mtoto wa kwanza akafa. Mdogo wangu mimi alizaa mtoto wa kwanza akafa. Nikasema haiwezi kuwa bahati mbaya. Unisikilize vizuri. Hata Mungu wakati anadili na wana wa Israeli, anapiga kwenye maji, anapiga watoto wa kwanza. Unaona kuna kitu anaongea, anasema nitaihukumu miungu ya Wamisri. Unasema miungu ya Wamisri wapi? Mbona hatujaona? Lakini kuna namna ambavyo Wamisri walikuwa wanaamini Mungu alipiga kwenye huko kwa wanapoamini. Kama kulikuwa na namna wanaamini watoto akawapiga, kama kwenye maji alipiga, akasema nitaihukumu miungu ya Wamisri. Mtu mmoja aseme tena amina. Mtu mmoja aseme tena amina. Sasa kwa sababu kuna madhabahu zinafanya kazi za familia, kuna namna ambayo utaona utendaji wa adui kwenye maisha ya familia. Unasema haiwezi kuwa bahati mbaya hii, shangazi ameachika, mama mdogo naye ameachika, na nani anayefuata ameachika, sijui nani mwingine kaachika, na huyu mwingine kaachika. Unaona huyu sijui kwenye familia. Alafu shetani alivyo ni kama koloni hivi, ili msishituke. Unisikilize vizuri. Huku mtatawaliwa na Uingereza bado ni koloni. Huku mtatawaliwa na Ujerumani bado ni koloni. Yaani elewa nilicho sasa. Unaweza sasa sisi nafuu tumetawaliwa na Ujerumani, wote ni makoloni. Wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawana hicho cha kusema labda wanafiwa, lakini wengine wana kingine nacho. Ndio maana niliwaambia, okay, imekuja point. Sema amen. Hebu sema ehe. Biblia inasema hivi. Anasema kila mtu ana dhambi inayomzinga kwa upesi. Hebu sema dhambi inayomzinga kwa upesi. Hata dhambi unazoziita dhambi, dhambi haziko kwa mtu mmoja zote. Kuna watu, kwa taarifa yako, hawajawahi kuokoka na hawajawahi kunywa pombe. Kuna watu hawajaokoka na hawajawahi kuzini, hawajui kanisani wala msikitini, ila dhambi ya uzinzi haiwasumbui kabisa. Wengine watakuwa na kingine, na ndio maana saa zingine hata ukiwa kanisani shughulika na yako. Hujanielewa ninachosema? Niliwahi kumkuta mtu mwingine anasema, sasa unajua wote wazinzi. Sasa ukisumbuka wewe na uzinzi usifikiri wengine wanasumbuka. Wengine hawasumbuki, wana vingine wanavyosumbuka. Mfano mimi nilipookoka kilichonisumbua sio uzinzi, kilichonisumbua pombe mwanangu. Yaani pombe nilipambana nayo muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu mama utafikiri alijua, alitumika kweli kweli. Yaani nimetoka kuokoka ndio hakuacha kukoroga pombe wakati ule. Kila wakati nikija ndani naona kuna pombe. Alafu roho nyingine inaniambia kunywa kidogo. Nyingine inasema ukinywa kwa siri huji kuacha. Jikaze. Jikaze. Kwa hiyo nikawa nafanyaje?
Natafuta juisi ili kupooza hiyo kiu ya pombe. Nikiwa nimenitinga natafuta vijuisi vya unga naweka kwenye maji, maana ndio ilikuwa bei rahisi vya 100. Tunaenda sawa na mazingira. Usiniulize kwa nini, ndio ilikuwa wakati huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Kwa hiyo nilipambana na hiyo kiu kwa muda. Maana kule kwetu kuna pombe nyingine inaitwa ya Ulanzi. Sasa ni msimu wa Ulanzi na wenyewe. Na watu wa magari ndio wanaweka nyumbani. Na kutoka shamba unakuta yamefurumia yale yako juu juu. Na nilijikaza. Mpaka siku nyingine mama alipokoroga pombe nikakasirika. Nikaenda mlimani nikafunga siku tatu, nikasema Mungu lazima uingilie kati. Niliporudi pombe imeharibika. Imeharibika kabisa. Alafu mama kwa taarifa yako alijua, akasema maombi yako wewe, maombi yako haya. Kama huyo mkinga kakaa vizuri atakuwa mkinga bora. Hata huyo mtaalamu amekaa vizuri atakuwa mtaalamu bora. Mpaka watu wanasema huyu kama sio wataalamu, unasema ndio ni kama. Haleluya, haleluya. Utafikiri sio Makonde? Ndio, sio kama Makonde. Huyu ni Myahudi wa Kiyahudi. Sema amina, sema tena amen. Naelewa mwenyewe kama unakwazika kwazika, lakini ukweli uko hapo. Okay, tuende mbele kidogo. Kitabu kile cha Yeremia 1:9 mstari wa 10.
Yeremia 1,
Mstari wa 9 na wa 10.
Biblia inasema, Yeremia 1:9 na 10, Biblia inasema, ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuweka leo juu ya nani? Ya mataifa, juu ya falme. Kwa nini juu ya falme? Anasema ili kubomoa, ili kuharibu, ili kung'oa. Na itoke nini? Anasema ili ujenge, upande. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu kilimsumbua sana Yeremia alipoelewa kwamba kuna kubomoa. Kwa sababu unapotaka kubomoa vitu vingine vimekaa muda mrefu. Unanisikia nilichosema? Niliwahi kutoa mfano mmoja hivi utakusaidia. Wakati unakuja ukulima wa kisasa, yaani sasa watu wanataka kulima kisasa. Nataka kukuambia walioleta mfumo huo wa kulima kisasa walipata mahangaiko, walitukanwa sana na wale waliozoea ule mfumo mwingine. Wakasema nyinyi watoto wadogo mmekulia mahindi hivi tunavyopanda, alafu nyinyi mnajifanya mnajua kuliko sisi. Wakashindana, watoto wadogo nyinyi mtatuambia nini? Lakini wale walioleta mfumo walijua mfumo unaingia kwa watu polepole. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tusishindane na hawa, tunahitaji tufanye wenyewe, tufanye mashamba ya mfano, tuweke vinyungu vya mfano, tuweke bustani za mfano. Wakiona tofauti kati ya mahindi yao na mahindi yetu, wakiona matokeo tofauti kati ya kwao na ya kwetu, watatufuata kimya kimya. Watatufuata kimya kimya. Lakini siku zote kitu kilichozoeleka, ukisema naenda kubomoa, wewe jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sisi Wanyakyusa tunaamini hivi, sisi Wachaga tunaamini hivi. Kuna mtu mmoja, sikiliza vizuri jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mfano makanisa ya kule hata Ukinga, hata kule kwa Wasafwa Mbeya kule walipata shida kwa sababu kulikuwa na mfumo wa kichifu, na mfumo wa kichifu kuna imani ndani yake. Walikuwa wanaamini kuna kipindi ambacho hutakiwi kuchoma nyasi kwa namna yote shambani kwako. Na kule Ukinga ilikuwa siku ya Alhamisi, ukienda kulima Alhamisi moto unakuwakia. Wazee wote wanapiga kelele, Alhamisi hatulimani.
Una remind wewe kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waliookoka wakasema huu ni mfumo, nani kaleta? Ukiona kuna sheria ujue kuna mfalme katunga. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia tufanye hivi, maanake ni sheria, maanake yuko anayesimamia hizo sheria. Lazima ujue huyo ni nani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia anaambiwa, nimekuita ili ubomoe, ili uharibu. Kuna vitu haviko vizuri uviharibu, kama hutaharibu vitakuharibu. Kuna vitu ubomoe, kama hautabomoa vitakubomoa. Hawaitiki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema mimi niko sawa, kuna vitu haviko sawa, utasumbuka kwenye maisha haya. Ni lazima ukubali hii kanuni kwamba kuna falme, kuna mataifa, lakini yana vitu wamejenga, kuna vitu wamepanga, kuna vitu wameweka. Walivyoviweka tutaharibu, walivyovijenga tutavibomoa, walivyovipanda tutaving'oa. Sema amina, sema tena amen. Kama wamepanda hata matabia mabaya, ndio maana unaona kuna ukoo mwingine, nimesema hata habari ya zangu, unaona ni wazinzi, yani sio uzinzi wa kawaida huu, ni wazinzi hao, kwa sababu kuna kitu kimepandwa. Watu wamepinda, mahali pa kufundishwa anataka kufundisha, hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaambiwa nimekuweka leo juu ya mataifa, maana nimekuweka leo kwenye hilo kabila lako, nimekuweka leo kwenye huo ukoo wenu, nimekuweka leo kwenye hiyo familia ili ubomoe. Sema amina, sema tena amen. Mambo ambayo hayako sawa tutabomoa kwa jina la Yesu. Utachungulia mambo ambayo hayako sawa kwenye familia. Unaweza kukuta nyinyi labda mnakufa kufa mapema, ama mnaachika, ama kuolewa ni kazi ngumu mpaka maombi mazito, wakati kuna watu wanaolewa bila maombi. Hawaitiki tena. Jamani, hamuitiki tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo vimepandwa, wengine maisha ni ya kung'ang'ana. Niliwaambia hivi, nisikilize vizuri. Ukiona kitu kimemshinda babu yako, kikamshinda na babako, kimeshinda na kaka zako, kimeshinda sio na nani, uwe makini, usichukulie poa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unasema huyu kaka yangu hakutoboa, si mjomba hakutoboa, si nani hakutoboa, wazazi wangu wote wamekufa wakiwa maskini. Maana umaskini umeua kizazi chetu, sio jambo dogo la kucheka nalo. Ni lazima kupambana nalo kwenye maombi, ni lazima kufunga na kuomba na kusema umaskini huu sio kawaida, huu hili ni koloni bila shaka. Kuna kitu kimepandwa hapa, lazima kung'oa kwa jina la Yesu, lazima kubomoa kwa jina la Yesu. Unasema nimewekwa, alafu usijali kwamba mimi sasa, kwani mimi ndio nani? Yeremia alikuwa anasema mimi ni mtoto. Mungu akasema usiseme mimi ni mtoto. Unasema mimi sijasoma, usiseme mimi sijasoma. Mimi ni mwanamke, usiseme mimi ni mwanamke. Mimi sina mtaji, usiseme. Usiseme. Sio swala la mtaji. Ukiwa na maroho, hata wakikupa mtaji milioni 50 hapa zitakufa. Kama hujapambana na roho, watu wamesaidia na kusaidia mpaka wamekaa chini kwa sababu bwana mdogo haeleweki. Saidia mnavyosaidia nyinyi, mnamsaidia leo, kesho hazipo. Yaani akipata 50,000, kuna watu zikipatikana 50,000 zinaongea. Yaani hatuli kabisa. Ndio maana wezi hata wa Kariakoo hawapataki tabu umeweka wapi hela. Wanachofanya wanapita karibu tu na wewe. Alafu taratibu utaweka mkono mahali zipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naiangalia sana. Haleluya, unajua mimi ni mzee wa muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Sasa nataka nisome andiko moja alafu tumalize tuombe. Nilikuwa nachungulia muda hapa. Kutoka 34 mstari wa 12 15.
Kutoka 34
34 12 15, maliza hapo.
Biblia inasema, ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaposema madhabahu ni swala la imani. Nakumbuka siku zote imani ni maisha. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na kwamba kama imani ni maisha, imani pia ni mtazamo. Ndio maana anasema ni kutarajia mambo yasiyoonekana. Kwa kuna namna unavyoweza kuona mambo kwa imani. Umenisikia ninachosema? Imani inakuonyesha mambo. Mfano, nikikaa mahali pa madhabahu ambapo wanasema wake wengi sio tatizo, akili yangu yote inasema wake sio nini. Kwa nitaanza kufikiri kuoa. Maana yake nini? Imani yangu imenifanya nifikiri. Kwa sababu imani inaingiza hata kwenye kufikiri. Biblia inasema akafikiri hali yake Ibrahimu kwamba kwa kuwa hana mtoto akaitazama hali ya Mungu, hakusita. Yaani huko kufikiri kulimsaidia kwamba Mungu ni Mungu wa kweli, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwaminifu, alichosema atafanya. Kwa hiyo Ibrahimu akang'ang'ana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani hizi zinatembea na mfumo. Mtanisaidie mfumo. Sema tena amina, sema tena amen. Kwa anasema mtakapofika kwenye zile nchi, zile nchi zina miungu yao, nchi zile zina madhabahu zao, usije ukaiacha hiyo madhabahu ukaionea huruma, kutakuwa mtego. Bomoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa mtego kwenu na mtaangukia kuabudu miungu mingine, na hiyo miungu mingine mkiabudu mtaanza kuzini. Maanake inaathiri pia tabia zenu. Imani huwa inaathiri tabia. Kwa nini leo tumeacha pombe? Ni imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ilituambia tumeacha pombe. Madhabahu ilituambia uzini, tumeacha uzini. Sasa kama madhabahu hiyo iko nyingine italeta athari. Jamani, amina, jamani, amen. Inakubadilisha namna unavyoona mambo, inakubadilisha namna ambavyo unasema mambo. Imani itakubadilisha. Sasa anasema hizo madhabahu zingine bomoa. Kwa leo tunabomoa madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yoyote kwenye familia yako tutabomoa leo. Madhabahu yoyote ya ukoo wenu tutabomoa leo. Madhabahu yoyote ya ukoo wenu tutabomoa leo. Madhabahu ya nchi unakokaa tutabomoa leo. Maana hiyo itakuwa mtego kwako, itakuwa mtego kwa watoto wako, itakuwa mtego kwenye ndoa yako, itakuwa mtego kwenye kazi yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko kuna maagano, umesoma hapo, kuna maagano. Maana kuna namna ambavyo inawezekana wazee walipoenda wakasema tumekuja sijui na nini na nini. Katika mambo yote kuna mtu mmoja alienda kwa mganga akasema nataka mtoto. Mganga akasema hamna shida mtoto. Mganga alikuwa bibi. Akasema hamna shida, nakupa mtoto, lakini huyo mtoto akikua atakuwa wangu na atakuwa mrithi wangu. Mtoto amezaliwa vizuri Dar es Salaam, bibi anakaa kijijini. Alipofika form 4 shule ikaanza kukataa, mara naumwa, mara nazimia, kemea kemea na wewe nazimie, mara ni agano linapiga kelele, nataka arudi mtoto wa bibi huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utapiga na unavyopiga wewe mtoto wewe, tukipiga tunasogea nazimia chini. Ni agano. Kuna patano, wabibi wanasema tulipatana, tulikubaliana kwamba huyo mtoto nikikupa utakuja kumrudisha hapa. Kwa hiyo mlete mtoto wa bibi, usipomleta utaona huko mjini. Kwa hiyo kuna watu wengine tunakaa hapa lakini tunarimotiwa kijijini. Unisikilize vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kuwa unang'ang'ana huku, alafu nilikwambia jana nikasema unaweza kung'ang'ana huku, unaweza unajua mimi na mkosi, unajua mimi na bahati mbaya. Bahati mbaya ni wewe tu, mbona wengine wanaenda? Kuna vitu haviko sawa na shetani anataka ubaki ujue bahati mbaya, maana yake usishughulikie chochote. Leo tunajua kwamba kuna madhabahu, sio bahati mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna bahati mbaya hapa. Na mimi nilimwambia mwingine, nasema mwingine anaumwa akipata tu hela. Sasa ugonjwa gani unaojua na ugonjwa na hela? Ugonjwa unajua mshahara umekuja. Huo ugonjwa sio ugonjwa huo. Unajua na mshahara ugonjwa. Ukipata tu hela matatizo hayo. Maana kama matatizo yanajua hela zimekuja. Yana macho hayo matatizo. Kwa nini asije wakati hela hamna? Sasa unaweza kusema mwaka ule tena nilipata matatizo, mwaka huu tena nimepata matatizo, halafu huchukui hatua. Wewe usiwe mbumbumbu wewe. Hawaitiki watu hapo. Nataka twende tuombe na kukasirisha ili uombe vizuri. Usiwe mbumbumbu wewe. Kuna vitu vinajirudia rudia, vinajirudia rudia, vinajirudia rudia. Kilipatikana mwaka jana, kimepatikana tena, kimepatikana tena. Lazima ujue kuna nyuma, kuna kitu, kuna roho nyuma yake. Kama kuna roho, kuna madhabahu nyuma yake. Hatupambani na roho, tunapambana na madhabahu inayotuma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine wengi hapa nyinyi mnaota ndoto mko kijijini kila siku. Yaani ina maana umetoka mjini ila mjini, umetoka kijijini na kijijini hakijatoka. Wewe si Kiswahili kizuri kidogo. Yaani ni hivi. Si Kiswahili kizuri hicho, ni hivi. Unaweza kutoka kijijini alafu kijiji hakijatoka. Ni sawa sana Waisraeli walitoka Misri ila Misri haikutoka. Yaani hata wako kule, unajua kule Misri, unajua kule Misri, unajua Misri wametoka ila Misri haijatoka. Kwa hata ndoto unaona tunasema nilikuwa naongea na baba, nilikuwa kule kwenye kijijini kwenye mti ule, wewe kwenye mti ule hujahama tu. Na ndoto ni kioo, ni dirisha la kuchungulia ulimwengu wa roho. Kama unakaa tu hapo au ulishamalizaga shule siku zote alafu bado unasoma, inamaanisha umekwama mahali. Kuna mahali umekwama. Sema amina, sema tena amen. Mimi namuona sijui nani, mimi namuona sijui nani. Kuna vitu haviko sawa, haviko sawa. Unajua ulimwengu wa roho lazima ubadilike. Kama mimi leo niko rohoni, nategemea niwaone watu wa rohoni. Nimuone Musa, muone marehemu sio shida, lakini namuone marehemu nani? Hawaitiki watu. Hata wanafunzi waliona marehemu, waliona Musa, walimuona Elia. Amekuja. Nikimwona mhubiri wa zamani amekuja, nasema kuna ujumbe mhubiri kaja nao. Hata Samueli aliwahi kumtokea nani? Sauli akiwa marehemu, lakini ametokewa nabii. Sasa wewe umetokewa nabii aliyekuwa anaabudu miungu. Wewe bado hujatoka wewe. Hawaitiki bado. Sio nakukasirisha tayari, tuache. Nisikilize vizuri, tuko vitani. Haya mambo yameua wazazi wetu, yameua vizazi na vizazi. Lazima sisi tuwe sehemu ya ukombozi. Lazima Yosia azaliwe kwenye ukoo wenu, aseme tunatoka kwa jina la Yesu. Lazima weko Yoshua kwenye ukoo wenu, anasema nitawavusha watu hawa. Wewe uwe Yoshua kwenye ukoo wenu, wewe uwe Yoshua kwenye nyumba ya baba yako, wewe uwe Yoshua mahali popote kazini kwenu. Kama wengine wanakaa, unasema nikiwepo mimi hamtakabwa, maana mimi nimekuja ili mtoke muende mkarithi kwa jina la Yesu. Sema amina, sema tena amen. Ndio maana hata kuokoka hawaokokagi wote. Kuna Yoshua anaokoka mmoja, wengine wanafuata. Hata kutajirika hawatajiriki wote. Kuna mtu anatajirika, wengine wanakuja wanatajirika. Hata chuo kikuu hawaendagi wote. Kuna mtu anatangulia chuo kikuu, wadogo zake wanafuata. Lazima aseme mimi ndio Yosia, nitaenda mbele ya wazazi wangu, nitaenda mbele ya wadogo zangu, nitaenda mbele ya dada zangu, nitaenda mbele ya baba yangu. Yusufu alienda mbele akasema nimeletwa mbele ili nisaidie taifa kubwa kama hivi.
Vitu vingine wanajifunza watu kwa vitendo zaidi kuliko maneno. Wakiona maisha yako yanavyoenda na gari unaloendesha, wenyewe wanabadilika fikra. Wanasema, nataka kuwa kama kaka. Unajua mtazamo, sijui kwa nini naendelea sana, wewe utanisamehe na maliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia watu nikasema mtazamo ni kitu muhimu. Ukimtoa mtoto Mbezi Beach leo ukampeleka Ukinga, hesabu miaka, utakuja kumuona amerudi tena Mbezi Beach. Kwa sababu ataona Mbezi Beach na kule kijijini Ukinga kulivyo, atasema haya sio maisha. Maisha kwenda choo iko kule. Wanasema choo iko hapa, sasa zunguka hapa, alafu uzunguke na kule, alafu utapita. Mtoto alizoea choo mule mule, yaani akiamka tu anaingia chumba cha pili. Ndio maana zamani wazazi wetu walikuwa wanapata tabu hizi nyumba zile, nianze tena kuingia choo humo ndani. Nyie hamna choo cha nje, kinachowasumbua ni kijiji. Wameelewa wengi nyinyi, mnafikiri na ndugu zenu mnaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunakubadilisha fikra kwa jina la Yesu. Kuna vitu haviko sawa leo, ung'oe, ung'oe, ubomoe. Kuna vitu haviko sawa leo, utabomoa kwa jina la Yesu. Kuna vitu havimepangwa na viko sawa sawa, anasema nimekuweka leo katikati ya mataifa, katikati ya ufalme, katikati ya jamaa zako, ili ung'oe, ili ubomoe, ama kusudi ujenge na kupanda. Mtu mmoja aseme amen. Asante kwa neno lako leo, umesema na mimi kuhusiana na madhabahu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo neema ambayo umenipa ya kujifunza neno lako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno la madhabahu. Kila madhabahu iliyo kinyume na mimi, iliyo kinyume na familia, iliyo kinyume na afya yangu, iliyo kinyume na ndoa yangu, iliyo kinyume na ustawi wangu, iliyo kinyume na maendeleo yangu, iliyo kinyume na ndoa yangu, iliyo kinyume na uzazi wangu, kila madhabahu leo inabomoka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya bahari leo inabomoka. Madhabahu ya kabila letu leo inabomoka. Madhabahu ya familia leo inabomoka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya baba ambayo sio ya kiroho, sio ya Mungu, leo inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayosababisha maagano mabaya kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu, hayo maagano leo yanavunjika kwa jina la Yesu. Leo yanavunjika, leo yanavunjika, leo tunayang'oa kila mapando ambayo yamepandwa, mapando ya umaskini, mapando ya ujinga, mapando ya dhambi, leo yanang'olewa. Kila dhambi iliyo nyuma ya madhabahu, ambayo nyuma yake kuna madhabahu, leo inaanguka kwa jina la Yesu. Leo inaanguka, leo inaanguka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inaanguka leo. Nasema inaanguka leo, nasema inaanguka leo. Madhabahu ya familia leo inaanguka kwa jina la Yesu. Leo inaanguka kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila madhabahu inaanguka leo kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mengi.